Jamani, kivuli chako kwa madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukiwa na madhabahu mazuri itakufunika na ubaya ukija, Yesu atakuja hapo hapo. Bwana asifiwe. Ukijipatanisha madhabahu ya Mungu, bakia pale. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo asije akakubariki kwa madhabahu yake na uende na upotee. Kumbuka nilisema hivi siku moja kwamba Yesu aliniambia ya kwamba jamani, sikia, mtu atoke huko akuje kwenye madhabahu haya na Mungu amwambie Mungu kwa madhabahu kupitia kwa sacrifice yake, Mungu wa madhabahu haya, nipatie kazi. Apewe kazi, atatoka hapa aende kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kazini, tithe yako ya kwanza, mshahara wako wa kwanza unautoa wapi? Ubebe upeleke kwa ile madhabahu yenu. Si ilikuwa unatoa huko na ikukuwa unakupatia kazi. Umetoka huko, umetoka kwa madhabahu pale Mungu wako, na Mungu amekupatia hiyo, umeitisha hiyo kazi. Sikia, tithe yako Mungu anaingojea kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimkuja utolee Mungu tithe ya mwezi wa kwanza hapo, ukuje tena mshukuru Mungu, Mungu ni asante na kushukuru kwa ajili ya kazi na tithe yangu ndio hii. Sikia, madhabahu si inaona Mungu ambaye alikupatia kwa madhabahu si anakuona? Amen. Huwa anakuongezea mshahara na promotions. Mwezi huu mwingine mletee, huo mwingine mletee tithe yako, ataona atasema, mwanangu ni mwaminifu kwa madhabahu haya yangu mimi. Sikia, nitamuongezea mshahara mimi. Ikiwa ni biashara yako, nitampa wateja mimi Mungu. Hii tithe. Siku moja kuna mtu alitoa tithe hapo kwa madhabahu, na Mungu akaniambia kwamba hii tithe inatakikana iongezeke. Bwana asifiwe. Hii tithe inatakikana iwe kiwango fulani. Bwana asifiwe. Ni ukweli imeongezeka? Mimi sijaona ikiongezeka. Sijaona ikiongezeka. Kimwili sijaona. Lakini Mungu kumbuka aliniambia, si ina collect tithe za watu, lakini kuna ile tu aliniambia inatakikana iwe kiwango hii mwezi ujao. Iliongezeka? La. Kwa nini? Mimi sijui. Nilimuuliza Mungu, sikumuuliza kwa nini. Lakini kiroho nikifunga macho nione inafaa iongezeke, inafaa iongezeke, iwe imeongezeka kwa huo mwezi. Lakini ule mtu ako na bills kama zote. Anapenda jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongea na watu. Leo nataka kuongea na lakini napewa nafasi, napewa muda ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitapata wapi muda. Jamani, nitajipinda tu nitakuwa na muda. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jamani, sikia. Ikiwa Mungu amekupatia kazi kwa madhabahu yake na unamtolea tithe yako hapo kwa haya madhabahu, madhabahu yenyewe ndio uhakikishe ya kwamba haukosi, ndio uhakikishe ya kwamba inakulinda kazini yenyewe. Amen. Yule mtu alikuja kwa madhabahu akajipatanisha naye, ikaondoa ule ubaya ulikuwa umepangwa kazini kwake, na kilichokuwa kinameza fedha zake. Mtu analipwa mshahara mwisho wa mwezi na pesa inapoteanga kila mwezi. Kwani nini ilikuwa inachukua hii pesa? Siku hizi inapotea? Haipotei. Kwa nini? Ilikuwa inaenda wapi? Siku hizi haiendi bali, haipotei. Yaani mwisho unapata mshahara na ukifika in between kazini na nyumbani hauna pesa. Ukiulizwa ukweli sijui ziko wapi, lakini nimeibiwa sina. Na adanganyi, anaibiwa, anapoteza, hajui vile zinapotea. Yesu hiyo aliondoa. Amen. Akampatia kivuli chake, abakie na mshahara wake. Bwana Yesu asifiwe. Si alijipatanisha na madhabahu ambayo iko na nguvu. Hiyo ilikuwa imeinuliwa, kazi yake ni kuchukua fedha zake mwisho wa mwezi. Unafanya kazi na mwisho wa mwezi ukifika umelipwa, ndio hizi. Kweli nimelipwa mshahara, ndio hii haswa, ndio hii. Yote kweli hawajakukata, hawajanikata kabisa. Ehe. Kabla ufike kwa mke wako nyumbani, mpange vile mtaendelea na maisha yenu na watoto wenu na kesho yenu vile mtajiendeleza, hauna kitu. Mimi ikiwa ni mume wangu nitachoka naye. Ukweli, si ni ukweli? Si Utachoka naye. Lakini kweli kwa sababu unajua Mungu na unajua sio jini, utaambia Mungu, jamani, ee Mungu, kwa madhabahu haya mbadilishe, angalau ajilete kwa madhabahu, akuwekee hiyo hitaji, umwondolee hiyo shida. Si Mungu alifanya hayo na akafanya na ikafanyika.
Amen.
Leo hii apoteze. Si Yesu ni mzuri? Huyo huyo Mungu ali-identify na jiji. Kibaya kikipangwa kazini, kicho kilichokuwa kimepangwa hata hii juzi, jamani, kikapangwa na kilikuwa kimepangwa vizuri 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 sana, sikudanganya. Lakini je, ambaye unampangia, je, ako na madhabahu yenye nguvu? Itaona na itaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitatimia kwake. Hakuna siku atamwona akose kuingia kazini, na hakuna siku pesa zake zitapotea. Lakini wewe nakuvuta mimi kazi, kitu cha kwanza nitakuweka kwa wheelchair, alafu nikuvute kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wheelchair ambayo alikuwa amekusudiwa mwana wa madhabahu haya, unakaa wewe tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitamketisha na akishaketi hapo kazi, nani anaenda sana? Huwa nasema hivi, ambaye anatafuta mwana wa madhabahu haya alipe na alipe na kwa hasara, apoteze na hasara tena sana, asikie uchungu vizuri. Na ndio watu wa ulimwengu wajue ya kwamba ni kweli kuna madhabahu yenye nguvu ya Mungu ipo, na iko juu ya madhabahu yote, ipo tu. Na je, itajulikanaje kama mtu atawekwa kwa wheelchair na aketi kweli physically hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani. Nitaona haiwezekani, madhabahu itakuja upangiwe ajali wakati unaenda hiyo gari inaenda kupigilia ianguke, madhabahu hapo moja kwa moja, wewe utakuwa mzima kabisa. Waanguke, wavunjike, waumie, sikia, utatoka bila hata kuugua wala chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani where is your altar? Na iko na nguvu kiwango gani? Na je, madhabahu yako inakujua inaweza ikakulinda? Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa iko inaweza ikakulinda, ukweli ni kwamba ubaya ukitumwa, mishale ikitumwa, madhabahu itakuja, itafunika.
Amen.
Amen, itakufunika tu.
Amen.
Na hicho kivuli kinakwamba ni cha Mungu mwenyewe kwa madhabahu yake, kwa sababu ameshakujua.
Amen.
Na ndipo wanasema usiye na madhabahu, wewe ni sawa na kitu kako kwa upepo hapa. Wewe unaweza unawindwa na maroho na unapatikana na unaliwa, unapigwa na magonjwa, unapigwa na ulevi, unapigwa na bangi, unapigwa na usherati, unapigwa na uzinzi, talaka zinakutafuna wewe mwenyewe, unakataliwa kazini, unafutwa kazi, unawekwa kwa wheelchair, ukitoka wheelchair kansa inakushika. Kwa wheelchair na wana kansa, jamani, si wewe umekufa. Amen.
Amen.
Na mimi singojeki ambao walipandisha na madhabahu haya hawangojeki. Wewe mbona uko na matatizo mengi hivyo yanakukumba? Hauna madhabahu yenye nguvu inaweza ikaondoa haya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pata madhabahu mazuri, ukatae kubali. Ya altars and the altars are not in power, they are not. Amen.
Amen.
Vile nilivyo huwa nasema moja kwa moja na kukiza watu ambao wamejipatia na madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile nilivyo. Sigojeki, hawezi wakangojeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi. Niko juu ya roho ya mauti. Jamani, hamwezi mkazika. Mkiwindwa hata ni mishale ya mauti ikitumwa kwenu, madhabahu itakuja hapo. Ndio usema ya kwamba wote ndoto mbaya, inuka saa hiyo, hebu amuka, call upon your altar hapo, call upon your altar hapo, itakuja hapo saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu yako iko wapi? Iko wapi madhabahu yako?
Amen.
Na iko na nguvu kiwango gani?
Ikiwa iko na nguvu juu ya madhabahu ya uganga, uchawi, majini, wanaokupangia mateso. Sikia, ule mtu hataki hata kusikia jina huyu mtu imetajwa pale. Akisikia tu fulani anatajwa hivi, anatoka na anasema lazima mtaje huyu mtu hapa. Kwake ni chukizo, jina tu kutamkwa. Kwa sababu gani? Alichokuwa amepanga hakijatimia. Amen. Na anashangaa, ameuliza aje, amekuwa akiweka, anaruka tu, anaweka, huyo mtu anaruka, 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 ajui hii ilikuwa imesetiwa, sio afutwe kazi, ilikuwa imesetiwa vizuri. Wheelchair. Hospitalini wheelchair. Kazi iko kweli, si imeisha? Itatimia? Haiwezi timia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ile siku aliniambia, nilikuwa naosha mashini. Mimi macho yangu ilienda kwa hiyo mashini saa hiyo. Mimi singekaa nianze kukwambia. Nilikuwa kwa hiyo mashini, wewe ulikuwa naosha mashini alafu mimi nikafanyika. Alafu mashini ni kama nilifinywa mgongo, nasikia mgongo. Nilikuwa kwa hiyo mashini hapo. Kitu gani kilikuwa kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani macho kufika hapo dakika ngapi? Amen.
Amen.
Aliyekupangia alipe kwa gharama kubwa.
Amen.
Alipe kwa gharama kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema huko kuna wachawi. Na wako, na ni real. Wachawi real. Ili wachawi wako huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumutu huko ni tumichawi tudogo. Tudogo namaanisha nini? Young people. Young. Very young people. Huku ndio wanaroga watu, huku na ndio maroho imetawala huku. Na ndio wana. Siku moja tukawa hapa. Tulitoka kule nikamwambia tuende kanisani. Na ni saa 2, karibu saa 3. Mimi nikitoka huko simwambiangi narudi saa, tunarudi saa, namwambia wewe twende. Akanifuata. Uzuri wake akasikia. Amen.
Amen.
Huwa anasikia. Akanifuata tukakuja. Tulipofika hapa, mimi najua ile roho nilikuwa nakabiliana nayo. Amen.
Amen.
Siku hiyo mwenyewe alikuwa anayaona akiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko kwa madhabahu pale anayaona akiwa hapo. Akaniuliza hivi, kwani leo uliita wachawi kwa madhabahu? Nimewaona wakitembea kama ng'ombe. Nikamwambia Mungu, Mungu na Mungu umemwonyesha. Nikamwambia Mungu, jamani, Mungu ameona hiyo. Hii macho imeanza kukua kaka. Amen.
Amen.
Kasi Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri.
Amen.
Jamani. Hapo hapo kwa hiyo kiti. Mimi niko huku. Nimeshukisha wachawi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaona akiwa hapo. Akaniambia, we, wamepangana mstari kuanzia kule. Walikuwa wamepangana kwa mstari, wanapita hapa wote. Mstari moja. Na they are young people. Na wanatembea kama ng'ombe. Nani wachawi wa huku? Huku. They are young people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaroga kwa mifano ya wanyama. Wachawi wa huku. Wanajibadilisha fisi. Wanajibadilisha mbwa, paka, nyoka. Zile ants, mnaona hizi hands za black, hizi hands. Duti. Hizo ndogo ndogo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo wanaroga kupitia kwa viumbe. Siku hiyo nikaambia Mungu, Mungu, uliumba viumbe vyote chini ya jua. Kiumbe ulichoumba na kibakie kiumbe, na mchawi abakie mchawi. Wote nawataka hapa kwa madhabahu na sura zao wote.
Amen.
Walianguka hapa. Wote. Tulitoka huku saa 6, saa 7. Toka hapa saa 7 tukapita hapa tukaenda.
Amen. Namwambianga jamani, sikia tena mtu ataitwa wachawi. Bwana asifiwe. Nikasema na kila mchawi, kama ni mdogo, iwe ni msichana, iwe ni kijana, iwe ni baba, iwe ni mzee, sikia, abakie yeye. Amen.
Amen.
Viumbe ni vya Mungu, na wanasema roho ingia kiumbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wote wanajibadili mpaka hizi ndege unaona zinatembea kwa uwanja, ndege ambao wana ndege wa angani huku wanaroga na wanaroga wakiwa viumbe, wanajibadili kiumbe tu. Siku moja nikaona roho, niko usiku wa madhabahu saa 8, saa 8 karibia saa 9, nikaona roho ya mauti, na kwa sababu uwanja huu wote huwa imewaka moto, si hii nyumba tu, uwanja hauwezi ukaguzika na hakuna roho ingia hapa. Hakuna. Huwa naona joto. Bwana Yesu asifiwe. Wakija wakijaribu kuingiza tu kichwa kwa fence, wao wanabakia hapo, wanapigwa hapo, wanabakia ashes hapo. Sasa si saizi tulianza kutafutwa lini kwa ukali na kwa uzito. Ile siku tumekuwa Koroboi day 2, Koroboi day 2 hapo Koroboi, wakati tulienda day 1 juzi, tukumbuke tulienda Koroboi mara mbili. Hii ya pili nilitawala Koroboi, nilipewa kivuli na Mungu wakati niliomba ombi la mwisho, nilipewa key and the ile pale nilifunga Koroboi.
Amen.
Amen. Hizo hiyo hiyo siku nikiwa naomba usiku wa madhabahu, niliona yote, na kesho yake naona roho ya mauti. Mtu anauliwa mahali na anataka kukuja kutupwa kwa hii kiwanja. Kumbuka haina fence, haina mtu yoyote, na anateremshiwa huko, na ni mtu mwanamke msichana, na vile amevaa mimi kutrace hiyo roho hiyo kwanza, maiti kwanza, hebu ikae hapo kwanza, unatoka wapi? Ni kutafuta hiyo. Amen, kumalizana na hiyo hiyo kitu. Ndio nilisema siku nyingine ya baba, jamani, mimi natamani fence. Kiini ni nini? Huduma hii, madhabahu haya, kanisa hili lifungwa kabla haijafunguliwa. Nani anasema kiini cha watu wa huko ni nini ambao nimekuwa nikitesa na ninapiga madhabahu yao ni nini? Hiyo kanisa ikiendelea hapo itatuletea shida. Na jamani, wanaongea kuhusu mtu mama kengine kanakuanga hapo na yellow hapo. Amen. Na akajulikana huko, lakini kanawasumbua. Kiini ni nini? Hiyo tu ifungwe kabla haijaanza. Na ninasikia wakiongea kwa mikutano yao, wengine wanavaa Bible hapa. Amen.
Amen.
Hapa wako ndani. Ukiwa unamhubiri Mungu usiyemjua, jamani, hicho kinywa chako na kibakie bubu. Mhubiri Mungu ambaye unamjua kwa matendo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi Mungu aliniambia hivi, dhambi ibakie dhambi na Mungu abakie Mungu.
Amen. Amen.
Sitajibadili, sitajichanganya, wala sitaita dhambi kuwa kitu kingine. Sitaita pombe kuwa divai. Pombe ni pombe na ulevi ni ulevi. Uzinzi ni uzinzi. Na ikiwa hata kama wewe unahubiri, hata kama uko na kanisa, lakini unabatiza dhambi, unasema ya kwamba jamani, hii ni divai, nitakwambia wewe ni mlevi. Nikiona ulevi kwako nitasema wewe uko na ulevi, wewe unazini na waroho, wewe unazini na wachawi.
Amen. Injili ya Yesu Kristo haifichiki wala haipendezi macho wala masikio ya ulimwengu. Ni yake Yesu Kristo ya kweli, haipindiki, haipendezi. Wewe sikia, pata. Kama ni kukusaidia, kusaidie, kubadilishe. Bwana asifiwe. Sisi tumesikia injili kitambo iko ile, kwani tulizaliwa, tumezaliwa kanisani, tukalelewa katika misingi ya Kikristo, lakini injili ni ile ile ambayo inapendeza. Usiseme hiyo iseme, hiyo yenye iseme hapa, huyu mtu anasema ikiwa hivyo black and white, hatupaki rangi. Yesu Kristo injili yake hawezi akaipinda wala aweke maneno matamu ipendeze, wala afunike dhambi ianze kukaa kitu kingine. Hapana, dhambi na itwe dhambi tu, dhambi ibakie kwa dhambi na Mungu abakie kwa Mungu. Anayepigana na injili ya Yesu Kristo, anayepiga madhabahu hapana, jamani, na Yesu Kristo adhihirishe nguvu zake tu, si kujileta huku mwenyewe atetee madhabahu yake. Bwana asifiwe. Si mwenye madhabahu wako tu, na hatoki madhabahuni pake. Toka uliko njoo hapa na uchawi wako utampata hapo tu anakungoja. Bwana asifiwe. Yuko tu hapa anakungoja hapa. Mimi nikikupata pale umevunjika mguu wako ama umekaukia pale, mimi siwezi kuwa na shughuli na wewe. Wewe kuja hapa, kuja kuroga hii kiwanja. Ama ukuja na maroho zako, ama ukuja na uchawi wako, ama majini yako. Weka hapa kwa uwanja. Jamani, mimi sikudanganyi, nitakuokota hapa asubuhi. Bwana asifiwe. Na sitakuwa na shughuli hata kidogo na wewe. Tulijiaminia na madhabahu yako, ukajileta. Tukuje hapa tukutane. Utajua ya kwamba kuna watu si watu. Watu kwani mimi ni nini jamani? Ni mtu sawa. Lakini utajua kwamba sio kila mtu na sio kila kanisa ni kanisa tu. Kuna mengine ni madhabahu ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigana na Mungu, pigana na Mungu, alafu tuone nani mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Pigana na Mungu, bishana na Mungu, alafu tuone nani mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Sababu yeye ndiye mwenye madhabahu haya, yeye ndiye alitenga huko uwanja huu wake. Toka huko na uchawi wako, nitakukamata tu hapa, sikudanganya. Mbona nikaona hiyo? Hakuna kitu kitafanyika hapa nikose kuona. Bwana asifiwe. Vitu vingi vingi tu hapa tangia Korompoi tu na wacha hivyo, ninajiandaa kurudi Korompoi. Naitaka tena sasa hivi niko na spika kubwa. Najiandaa kurudi Korompoi tena. Korompoi yangu si yenu. Korompoi ni yangu sio yenu. Ni yangu. Huyu mtu ndio mwenye Korompoi. Wewe nani amekupatia hizo mamlaka na hizo nguvu za kutawala Korompoi? Na niko hapa. Wewe kama ushatawala ushatawala, sikukuwa nimekuja huko. Unaweza ndio. Mungu akuwa ameleta madhabahu bado huko. Kama ameleta atatawala. Haziwezi. Kwa mapenzi yake. Na wakati madhabahu ya Yesu Kristo alileta hapa, iliingiza Korompoi sokoni ndani yake. Hiyo ndio soko peke yake iko ndani vizuri ya madhabahu. Ndani vizuri. Yote. Bwana asifiwe. Nitaitawala mimi kwa lazima, si wewe utasema. Bwana asifiwe. Naitawala mimi. Panga fanya. Si niko hapa. Amen. Niko hapa. Nitayaona yote. Na je, macho ambayo inaona iko na nguvu kiwango gani ya kumalizana nayo, si utajua siku hiyo. Amen. Ama masaa ikifika tu. Bwana asifiwe. Kikutana na mimi ndio utajua iko na nguvu kiwango gani. Bwana asifiwe. Mungu ambaye nataka tu. Bwana asifiwe. Leo natamani sana nisiende sana, niingie kwa mahojiano. Tutaoji maneno. Swali. Wacha nichukue swali. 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 Moja kwa moja. Uliza swali. Usisinde. Swali. Wacha nichukue swali.
Tuseme ulikuwa umepanga kutoa 10,000 ya tithe.
Hatukusikiza.
Tuseme ulikuwa umepanga kutoa 10,000 tithe na ukapata tuseme 5,000. Unaweza toa na urudi umalizie within the month, ama ni lazima ungoje usanye yote ndio ulete?
Tithe huwa nisema kwamba it is 10% of what you get. Amen.
Amen.
Tangu mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, what you have, hiyo ndio 10% yako. Hiyo ndio unapelekea Mungu kwa madhabahu yake. Mungu hahitaji hii yote. Unalipa nyumba, unakula, unalipa wafanyikazi, unalipa school fees. Mungu hiyo hahitaji, ambayo ni 90%. Mungu anataka 10% peke yake, ni kidogo tu, lakini hiyo kidogo huwa inafanya watu wengi inashusha kazi zao chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo namaanisha hivi, sema, uliza tu.
Ndio nauliza, tuseme umepata 100,000 na 10% ni 10,000, lakini kwa wakati ule unafaa kufika hauna hiyo 10,000. Unaweza toa ile iko na within the month ujazie, as long as umejaza the 10%.
No. X. Kwanza wewe umedaiwa na Mungu. Wewe umedaiwa na Mungu. Hujakuwa mwaminifu kwa tithe. Umedaiwa. Madeni yako inanionyesha nyuma X X X X X X zinaenda mpaka nikiangalia mwisho ni X zinapotea huko. Umekuwa na X nyingi nyuma. Okay. Kuna tick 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 tick. Na tick ingine imeanza kuwekwa tick, alafu ni kama hii tick iko nusu. Tick kadogo alafu iko na titi. Hiyo ni tick haijakamilika. In fact those are two. Ni mbili. Mbili ndio zijakamilika. Tick alafu iko na ni tick nusu. Si unajua tick, nani anajua kuna tick nusu? Kuna kitu kama hiyo. Kuna tick ambayo ni tick kadogo alafu iko na dash dash mbele. That tick mbili. Zingine ni tick ka tick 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 full, haina hizo dash dash. Lakini kule nyuma huko huko umetolea Mungu total. Hata kama ulimtolea Mungu, huenda ulitoa ukamtolea Mungu kwako. Sawa. Lakini ninaona uzuri nyuma ilikuwa ni dark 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 dark, lakini it is dark which is going darker and darker and x and x x zikipotelea kwa hiyo darkness. Inapotelea kwa darkness. Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwanga ukaja ukawa kwenye mwanga, na kwa huu mwanga kuna tick, hizo tick zikawa tick tick kwa mwangaza, tick nzuri bright tick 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 zikafuatana hapo ticks. Sasa umewekewa tick mbili ambazo ziko nusu. Ile tick iko nyuma yako, the last tick iko hapo na ingine mbili, tick up tick up. What does that mean? Ndio wewe malizia, unajua. Tutoke hapo. Ukaniuliza swali, inawezekana ukatoa 5 na ukuje ujaze 5. Naambiwa hapana. Tangia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi ulijua, na ni kweli hayo mapato yalikuja, ndio sababu unamtolea Mungu hiyo tithe yako. Mbona utoe nusu? Kipi ambacho hapa katikati kimekuja kikafanya kikameza ile, ndio isikuje kwa Mungu kama imekamilika. Na kumbuka, Mungu akamwambia Musa, jamani, msinitolee mimi ile ambayo si nzuri, mtoleeni mimi Mungu kitu ambacho akija hakina ulemavu, amen, kimekamilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimtolea Mungu dhabihu yako, ama wakati ambapo unaenda kwa madhabahu unamtolea Mungu, unamshukuru Mungu, huwa tithe ni kitu ambacho kinachunga kazi yako moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tithe, it's all about your income, ama kazi, ikiwe ni biashara, iwe ni kazi umeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kwa Kutoka hapo ni ule mshahara wako, ni hiyo mshahara 10% of that. Si pesa nyingi, lakini si watu wanashindwa kutoa ukweli. Na ukishindwa kutoa, si kazini ni matatizo tu. Unachukiwa kazini, unasikia kuna listi imetolewa, watu wanataka kupunguzwa kazini, kampuni inafilisika, jina lako liko hapo. Na ukisikia jina liko hapo na uko na madhabahu mazuri, unakimbianga unaambia Mungu, Mungu madhabahu, tafadhali nisifutwe. Madhabahu inakuhurumia. Na unaenda na sasa unaenda na sacrifice. Madhabahu inasema inakupatia. Si umeitisha hiyo. Na sacrifice inanena kwa madhabahu yenye nguvu. Mungu ataondoa jina lako hapo, atalifuta tu. Hautafutwa. Umesahau ya kwamba kilichopelekea shida ni nini? Ile tithe yako. Utakuwa mwaminifu kwa tithe. Inaleta matatizo mpaka kiwango hiki. Unatoka hapo, unaenda kwa madhabahu, Mungu anakuondolea hiyo jina lako, au unakosa kufutwa. Unakaa na utakumbuka kama ni ile tithe hujatoa. Utasema, nilienda nikasacrifice na sikufutwa kazi. Ukweli hukufutwa. Si ulimwambia Mungu kwa madhabahu yako, akafanya hiyo akaziba hiyo shimo. Sawa. Siku ingine utakaa au unaona uongezi mshahara, unaona watu wanaongezwa cheo na wewe uongezwi cheo, na uko hapo na utasikia vibaya. Wewe uko tu na utoi Mungu, utolei Mungu tithe. Kumbuka Mungu anakuona, anakuona na anakungojea tu. Siku ingine utaenda kuambia kwamba Mungu, kitu itatokea huko kazini. Kisirani, kisirani, upendwi na bosi wako, kitu tu inatokea huko, upendwi na bosi na hujui ni kwa nini, na utamkosea bosi wako, na wewe si mbaya. Sikia, wakati huo hii vitu yote inaletwa na kukosa kumtolea Mungu ile tithe yake. Sikia, hata sasa hivi sijui ni nani naongelelea, naongea na wewe, lakini unajua Yesu ananionyesha yule mtu leo niko kwako leo. Leo kubali, ananiambia angekuwa ametoka kwa hiyo njia yako sasa hivi, angekuwa mahali pengine. Ukweli amenionyesha angekuwa ameshatoka, hafai akuwe pale hapo, angekuwa ameshatoka huko. Lakini si Mungu alishamuongelesha kwa madhabahu wakati mmoja na akamwambia siri ni nini, yes, na vile atamfanya na akamuonyesha, alikuonyesha, alimuonyesha, alimtoa kidogo, akamwongezea mshahara. Kweli Mungu alimuonyesha hivyo, alimwambia utaongezewa baada ya miezi hii, na ilipofika hizo miezi akaongezewa tu, Mungu akamwongezea na akamwambia, na ukiendelea kutoa miezi hii na utaongezewa tena cheo na mshahara. Alienda Misri. Ndio Yesu ananiambia angekuwa ametoka hiyo kiwango. Ukweli anasema angekuwa ametoka hicho kiwango hapo, sio kiwango tu, sio peke yake mshahara, kiwango kile ako kazini, angekuwa kwa hii ya juu juu yake hiyo, angekuwa kwa hapo. Lakini anasema avune matunda yake, si anajua, anajua cha kufanya, si ni yeye. Sasa hii kuna vitu zingine mtoto akiwa mchokozi unamwambianga basi fanya hivi mama, hebu pitia kwa ile, unaona ile inakaa whitish, hiyo ni unga nimemwaga hapo, pitia hapo juu. Akikanyanga hivi ni jiko ambayo imejaa makaa, achomeke vizuri. Fanya hivi, sio unajua hiyo ni moto, sio umekataa kutoka hapo, nimekwambia chezea, kutoka hapo. Anasema anaenda anagora gora hivi, mwambie hebu kanyanga usikie kama moto. Akichomeka vizuri, hata ukanyanga tena. Akiona kitu kama hiyo atakuwa anakaa mbali. Amen. Lakini Mungu hajamfikisha hapo. Lakini mtoto mchokozi pia, si watoto wachokozi wao. Huwezi kuzaa watoto na ukose wachokozi. Unakaanga na twingine tuko chip chip chip, unamwacha hapa, next time ako kule. Ukimwambia umefika hapo aje, anakuja hapa. Wako. Amen. Na hao wote ni watoto na Mungu anawajua na anawalinda hivyo. Sababu Mungu amejawa na huruma nyingi. Amen. Amejawa na huruma nyingi na msamaha tele. Unaweza vile yeye ni Mungu, sio kama mwanadamu, aangalii nje. Mungu aliniambia kwamba mimi sio kama mwanadamu, na ningekuwa kama mwanadamu mimi Mungu, si Mungu angejaji watu sana, si ulimwengu ungekalika kweli? Lakini Mungu amejawa na huruma nyingi na msamaha mwingi tele na neema tu. Bwana asifiwe. Na atusamehe vile vile, atusafishe, atuneemishe vile vile hata kazini. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa naongea na wewe, siwache nitoke kwako, lakini si mimi. Sasa kama macho iko huko nitafanya nini? Macho toka huko. Si mimi. Ukisikia nikikuongelea ujue vizuri.
Nikasema kwamba kile ambacho kinasababisha hii isikuje kwa Mungu ikiwa yote kwa madhabahu ya Mungu, hiyo ndio hautaelewa ni nini. Utasema sitapata. Si hapa katikati imekuja ikameza hapa katikati tu mwezi tu kitu kimekuja tu. Kwa nini? Umekuwa mwaminifu. Ikiwa umekuwa mwaminifu kabisa, haitakuja. Itakuja na utaleta ikiwa yote kwa Mungu. Na ndipo wanasema ya kwamba tithe ndio mlinzi, mlinzi wa kazi yako, mlinzi wa biashara yako, mlinzi ni tithe, sio sacrifice. Kuna watu wanaenda kwa madhabahu wana sacrifice kwa ajili ya kazi na wanasahau kutolea Mungu tithe ya hiyo kazi. Amen. Si wako. Na je, Mungu analinda hii kazi? Si wanasema jamani, madhabahu mazuri ni ya muhimu jamani, na ni ya maana. Imagine hiyo Mungu analinda hiyo kazi yako kwa hiyo dhabihu yako na umtolee tithe hapo, lakini wewe kupata cheo, mshahara kuongezwa ikiongezwa, lakini hautafutwa. Ukitaka kufutwa, ile unasikia fununu ya kufutwa, unakimbia kwa madhabahu mbio. Watu kama hao wako na ni wakora. Na ni wakora wasumbufu, lakini si ni wakora wa madhabahu, si wanajua madhabahu yao. Amen. Si ni wakora wazuri wa madhabahu. Amen. Wakijua wanaenda kuharibika kazini, wanatafuta dhabihu, sacrifice mbio kwa madhabahu. Mungu wewe, Mungu wangu, madhabahu yangu nisifutwe kazi, na madhabahu inamzuia kufutwa. Sasa hiyo atafutwa. Tumeiambia hivi. Lakini kumbuka, unaendelea tu na kazi tu na bora mimi sijafutwa, si nimeweka madhabahu yangu, wewe siwezi kufutwa kazi. Ninajua madhabahu yangu imenitetea, niko sawa, niko kazini, si mmefutwa wenye hamna madhabahu ya Mungu, si mmefutwa. Wewe unachekelea wengine, ni ukweli unawachekelea sababu unajua madhabahu yako. Amen. Ndio wanasema madhabahu yako ikiwa na nguvu, jamani, utatembeanga na kiburi tu. Amen. Unaitisha ile unataka na inakupea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Ni Mungu mzuri, madhabahuni pake amejaa na utu. Kile ambacho kinafanya usiite ni kujibu swali nitoke hapo, sababu mimi najibu swali. Si nimefundisha hata mwingine, si ndio? Mbona nimetoka kwako nimeenda kule, nimesaidia wengine tu. Amen. Kwa hivyo huwezi ukamtolea Mungu kile ambacho si chake kamili. Sana sana kitu kinaitwa tithe. It is only 10%. Ni 10 tu. Hiyo. It is only 10%. Oh, chenye unakula yote, unaenda nayo out, unapeleka watoto wapi, unafanya kila kitu, unanunua mavazi, mafuta, nywele, kila kitu unafanya shopping ya kwako, unaenda out, unapeleka mke wako wapi salon na watoto na out na kila kitu yote. Hiyo tu. Unalipia mtoto wako school fees, unajilipia wewe mwenyewe, unafanya vitu vingi, unalipa 10%. Mungu atailinda, ataiongeza, kutakuwa na mazao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kujibu. Kuna kitu. Wacha nichukue shuhuda za Yesu Kristo kwa madhabahu yake. Jamani, leo sitahoji watu sana kwa sababu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo naamini nitakuwa na wakati na nitaanza mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza mapema ili niweze kupata nafasi ya kuchukua maswali, vile vile nichukue wakati wa kuchukua ndoto za watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ndoto yako imemaanisha nini. Ikiwa umeota mahali, ikiwa umeota ndoto na ulikuwa uulize leo, mwingine nimemwambia usiniulize, sitaweza kuchukua ndoto leo jamani. Masaa imeenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Maji ikunywe kanisani. Ukitaka maji unakunywa nje. Amen. Enda nayo nje. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Nikasema kwamba maji ya ndoto nitachukua ndoto wiki ijayo. Ikiwa kuna ndoto uliota, unatamani kuniuliza kuhusu hiyo ndoto yako, ikiwa unajua utasahau, andika mahali niletee Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Niletee. Kwa uwezo wa Mungu akinipatia hiyo nafasi, nitachukua ndoto zenu, nitawaambia maana yake na zinaelekea wapi. Amen. Kila ndoto wanasema iko na kazi, na nikiingia hapo nitaanza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Itatimia tu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Farao aliota ndoto, si ilitimia? Si wewe peke yako unaanza kuota na itimie. Ndoto ukiota na hiyo ndoto ikirudie tena tu mara ya pili, inakuanga imepitishwa, itatimia.
Vile vile umeota. Suluhisho ni nini? Pata madhabahu ambapo Mungu wako iko na nguvu, imalize ile ndoto na isitimie kwako.
Amen. Amen.
Amen. Na badala ya kuota ndoto mbaya, anzeni kuona maono ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Anzeni kuwa na maono badala ya ndoto chafu. Oneni maono na baraka za Yesu Kristo.
Amen.
Jamani, ifikie hapo. Ichukue shuhuda wa Yesu Kristo. Madhabahuni pake hata shuhuda. Naambiwa shuhuda tatu. Nani hapo na shuhuda wa Yesu Kristo? Tatu. Tatu. Shuhuda za Yesu. Tatu kwenye madhabahu yake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuanzie hapo. Ipo hiyo kamera huko sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu sasa.
Asante. Ninazo lakini wacha niseme moja mzito.
Amen.
Oxygen yenye tunapumua bure sio kitu tu unaichukua kwa urahisi. Last Saturday nilikuwa supposed kukuja kesha na nikapata rafiki akaniambia hasikii vizuri. Nikamwitia pharmacist akamshughulikia, lakini baadaye haikukuwa,
Amen.
ikakuwa amesaidika kidogo, lakini haikukuwa imesaidika vizuri. Baadaye ilibidi tukimbie tutafute mahali kwa emergency aweze kuwekewa oxygen. Anawekewa oxygen, inaenda inaenda chini, inaenda inaenda chini. Wakati huo sijabeba kitambaa, sijabeba living water, lakini nikakumbuka kuna wenye wako kesha, nikatumana ujumbe ya kwamba niko hospitali na mtu oxygen yake inaenda chini. We take for granted ukipumua, kupumua tu oxygen, lakini ile niliona hiyo Saturday wakati nilitamka hiyo, tukatoka hapo tukaenda hospitali ingine, ikakuwa bado oxygen inaenda chini badala ya kuongezeka. Kitu amekuwa akifanyiwa inakuwa sawa, lakini hiyo siku, lakini wakati kesha ilikuwa inaendelea, nami pale ninamuita Mungu, aliweza kupata uhai wake, oxygen ikakuwa stable na akakuwa sawa, na as we speak ako sawa kabisa, anapumua bila mashine.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu wa ajabu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe mtu simtaki kwako. Baki nisaidie. Amen.
Amen.
Anakurudisha nyuma kiroho na mimi sitakubali pia. Sijui sasa utapeleka huyo rafiki wapi? Utapeleka wapi? Huyo rafiki anakuvuruta chini kiroho. Amen.
Amen.
Tuko tusaidiane, tuko tuinuane, lakini pia nani unakaa na yeye karibu? Nani unakaa naye? Anakuinua ama anakushusha? Amen.
Amen.
Anakuinua ama anakushusha? Huyo mtu nilipoambiwa ya kwamba tuko kesha Saturday, nikaambiwa mtu ako hospitali. Huyu ni mwana wa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa ako hospitali, niliuliza anafanya nini hospitalini? Hafai kuwa hospitalini. Nikaambiwa rafiki yake anakaa na yeye amepata attack, sijui mnaita asthma. Amen. Na kwani asthma si angetumia inhaler na si alikuwa anatumianga, anatumia ibali. Anaenda hospitali na oxygen badala hiyo aongeze oxygen ifanye kazi ya pumue, inaenda chini. Kufunga macho yangu tu. Nikasema, huu mwana wa madhabahu haya, wewe ni mtu ambaye ukosi kesha, ukosi kuja kwenye madhabahu. Saturday unalala hospitalini. Msaidie yeye. Msaidie yeye. Huyo mtu aliishi kwa sababu yako na hajui. Alafu anapiga kifua. Gladys aliniona.
Tunaendelea na kesho. Nililetewa huyo mama, kusema kweli sijaimuona kwa hii macho yangu. Kamama kakonde na kanaenda, ukweli alikuwa anaenda. Hapa tuko kesho. Huyu mtu ni kama alisikia nikirudishia huyo mtu uhai. Nikaona amelala na ameenda, na wewe uko hapo kando yake, na mimi niko hapo na unaniangalia. Unanitegemea nini wewe? Wewe unanitegemea, unategemea madhabahu yako. Ulikuwa unaita madhabahu hapo siku hiyo. Unanitegemea mimi na mimi ninakuangalia na nijishika hivi na kuangalia. Alafu unaniangalia, alafu unaniangalia. Tegemeo yako yote ni kwangu. Madhabahu yako. Amen. Na nilipokuwa hapo nikakwambia nyosha mikono yako miwili. Nilipokuambia fanya mikono yako hivi, nyosha mikono, nilikuwekelea mikono yangu na nikakwambia mwekelee kwa kifua. Ulifanya hivyo. Ulimwekelea mkono wako kwa kifua ukaomba. Kulingana na wewe. Ulifanya. Ulifanya hivyo. Nilikuwa hapo nikakwambia nyosha mikono yako. Nikaweka nguvu kwa mikono yako. Nikakwambia mwekelee mkono mwenyewe. Nimekutengeneza wewe. Mwanangu, umwana wa madhabahu ya Mungu hawezi akakufa. Hiyo haiwezi kukufa. Utaanza aje matanga bwana? Haiwezi. Bwana asifiwe. Utaanza aje matanga na wewe ni mtu ambaye umekaa naye kwa nyumba moja? Rafiki. Hautaenda kuzika rafiki, hautaenda kuzika watu wa kwenu, hautazika yeyote kama ni mwana wa madhabahu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na nilipokuwekea nguvu kwa mkono wako, wewe mwenyewe ulisema uliwekelea mtu mkono kwa kifua. Si ulimwomba? Ile nguvu ilitoka wapi? Wewe ulitoka kwa hizi mikono zako ukamwekea moja kwa moja. Na hiyo ilikuwa kitu saa 2, saa 2 kwa saa 3. Ulikuwa hatujaanza, hatujakuja huko. Ukamwombea. Na mimi niko kule, ninafanya vitu zangu huko. Hakuna mtu anajua, lakini siku hizi wengine wamekuwa wakora, wananijuanga. Wananijuanga sasa. Amen. Nitatoka na niende nikakaa huko ninyamaze huko. Kuna kitu nafanya. Amen.
Amen.
Tulipokuja hapa tunaendelea kuomba, tunaimba. Tunaimba, wakati tulikuwa naimba hapa nikiwa hapa kwa madhabahu naomba, niletewa kwa mama kanaenda. Kana kufa so mwili unaenda, uko juu. Unaenda. Na mwili, roho inaenda, mwili umelala. Hospitali. Amen.
Amen.
Hospitalini. Nikasema, si mtu nimempatia, nimemnenea wewe masaa mengine. Why? Rudi sasa hivi.
Amen.
Sababu nilikuwa kwingine, nilikuwa nafanya kazi kwingine, alafu naletewa kana Mungu kwa mtu. Yesu hataki aibu kwa mwana wa madhabahu yake. Amen.
Amen.
Hataki na hata kubali aibu. Sababu huyu mtu ni wa madhabahu na anategemea madhabahu. Kupone huyu mtu apone au sawa. Amen.
Amen.
Nikasema uhai, rudi ndani ya huu mwili. Ikarudi za hiyo vile niliambiwa na ikarudi mara moja. Shh. Hata ikurudi polepole kama ya ule. Ilirudi mara moja. Shh, ikamvaa. Alafu akashuka akakanyanga chini. Nasema sasa wewe. Amen.
Amen.
Nikaona ameshuka kwa hiyo kitanda polepole na amekanyanga chini. Anajaribu kukanyanga lakini anastaga. Uhai wa Yesu Kristo. Siku hiyo mimi nikaendelea na kazi zangu. Nikajua kwamba amerudishiwa uhai na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu hatakubali aibu kwa mwana wa madhabahu ya nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Pahali Yesu ako na amekuhesabu mwana wake, hata kama ni nani ambaye amelazwa hospitalini, huwa anasema ya kwamba tegemeo lako liko wapi? Ikiwa tegemeo lako ni madhabahu ya Mungu, sikudanganyi, itakuja hapo na itamsaidia huyo mtu. Si lazima akuwe relative wako. Amen.
Amen.
Kama huyo rafiki yako, Mungu hivyo ndiye alimponya. Bwana Yesu asifiwe. Akarudisha uhai wake. Na hata kukaa hospitalini sikuwa na shughuli. Kesho yake naambiwa ati ameongea na Masi asubuhi. Mtu mwenye usiku alikuwa amekataa na amekataa kurespond. Na lakini asubuhi anaongea. Tulipotoka kesho. Yesu ni mzuri. Yesu ni uhai. Amen.
Amen.
Madhabahu yako ikiwa hai, atakupa huo uhai moja kwa moja. Ikiwa uko na mgonjwa wewe, ama umepata ajali, ama rafiki yako, ama kama ya huyu, ama uko na mgonjwa, wewe tegemeo lako liko wapi? Unatazama nini? Roho yako umetegemea nini? Ikiwa ni mchawi wako na ni mnoma, huwa anasema enda huko na umtegemee vizuri. Kama ako na uwezo atakusaidia. Lakini kama hana, hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitegemea madhabahu huyu mtu. Mimi nilimuona roho yake. Amen.
Amen.
Na alitegemea altar na akawa ananiangalia na anategemea mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya rafiki yake. Na wewe rafiki.
Yake haujui. Wewe uliamka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu ni mzuri. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Jamani, tufikie hapo. Shuhuda ni nyingi. Huo ni mzito. Mungu wa mbinguni amregeshe wana, amregeshe wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aishi, aishi milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila magonjwa na bila kulazwa mara tena. Yesu akuondolee zote na kupanguze yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Amen.
Asante.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakati tulikuwa hatujajenga kanisa, kuna wakati tulikuwa hapa, kuna fyekwa, kuna chomwa, kuna fanyika vitu. Sasa mtumishi akawa hawezi kuwa na hii ya juu gown. Akakuwa na, in fact alikuwa anachomea hapa hivi. Sasa akatoa hii gown na akakunja vizuri, ikaekwa kwa mfuko yangu. Mfuko yangu kuna simu yangu. Wapendwa, hata kama sina pesa, siangalii fuliza yangu iko ngapi, siangalii balance iko ngapi. Niko tu na amani na nasikia tu niko nazo hata wakati hakuna.
Amen. Yaani unanikumbusha tukichoma huku, tukichoma huku na tulikuwa tunachoma na rek, tunakusanya miba vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hapa siwezi tumika, siwezi fanya hiyo kazi yote kama nimevaa hii vazi la juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni kutoa na kuwekelea mahali. Kama iko, iko. Amen. Siko.
Amen.
Ambaye aliwekelea kwa mfuko yake si faida ni yake. Amen.
Amen.
Mwingine mahali nikaenda akaniambia, jamani, sikia, kwa hospitali fulani. Ni Bakati, wacha nisije kusema ni gani. Bakati Hospital. Amen.
Amen.
Sababu nilikuwa nimeombea hapo mtu kwa hiyo chumba, hiyo room, akapona. Yule mama wakati mwingine nikatumishwa kutumwa hapo na Mungu, aliponiona tu alikimbia akaanguka. Na yeye anaanguka kwa miguu yangu. Nini nini mama? Akaniambia kwamba wacha tu nishike wewe nguo yako. Wacha tu nikushike nguo. Aki uko mzuri. Wachana na vazi langu mama nini? Wacha nishike hii nguo yako. Na ameshika na ako hivi tu, ako hivi kwa nguo yangu tu hivi. Kama wewe ni mjanja, si wewe ni mjanja, iwe? Si wewe ni mjanja. Ukiwa mjanja unakuwa mjanja kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vazi yangu siku moja nilifua hapa tunakaa. Na mimi huwa nasema siwezi kuliwa basi. Amen.
Amen.
Kwa nini? Si hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vazi langu najifulia mimi peke yangu. Mkono hii yangu ndio inafua vazi. Kiatu yangu hii huwezi panguza. Najipanguzia kiatu. Amen.
Amen.
Jamani, siku moja nikafua na nikaanika na ilikuwa usiku. Amen.
Amen.
Alafu nikaenda kupumzika saa 2:30 karibia saa 3. Nikasahau kutoa vazi langu nje. Mungu alinionyesha ile kitu itataka kufanyika kwa hiyo vazi ukiacha hapo nje. Basi langu. Niliamka saa hiyo nikaiendea ikae hapo ndani kwa ndoo. Amen.
Amen.
Vazi langu huwa ni hiyo ni yangu, acha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwekelea kwa mfuko yake juu. Ukweli niliwekelea kwa mfuko yake juu, nikatoa, nikabakia na hii ya ndani na nikawa natumika. Hapa nilikuwa nafyeka hapa, tulifyeka sote pamoja. Tulitoa miiba sote pamoja. Tulibeba hii kokoto hii pamoja pale nje. Hizi mawe hizi za kutengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulifanya kila kitu pamoja. Nilichukua jembe, nimefyeka hapa, nimetoa hizi nyasi, nimebeba na nikitupa huko nje na reka. Ukweli ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati nilitoa hii na nikaekelea kwa mfuko yako mami, niliingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mjanja tu. Bwana Yesu asifiwe. Pata kilicho ndani ya Elija hata kwenye vazi lake tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa kwa vazi, mavazi ya Elija. Kumbuka wakati pia Elisha, kumbuka alitisha nini? Double portion of that spirit. Amen.
Amen.
Wakati je, Elisha alikufa, Elisha si alikuwa na nguvu mpaka kwa mifupa yake? Alishazikwa kule kwenye bonde, alishakufa na amezikwa, na Mahali alizikwa, sikia, wakatoka kule watu ambao walikuwa wanapigana na walikuwa na mtu ambaye alikuwa amekufa. Waliposikia vita, watu wanakimbizwa wawaue, walichukua ile maiti walikuwa wanaenda kuzika, badala ya kupeleka kwenda kuzika vizuri, wakatupa. Kumbe ambapo walitupa, hapo ndipo Elisha alizikwa. Amen.
Amen.
Mifupa yake ilikuwa hapo, kumbe ilikuwa hai. Yule mtu alipotupwa pale, ile maiti ikakuwa hai, ikasimama. Sababu ilienda kuguza nini? Mifupa ya Elisha, na ilikuwa hai bado. Amen.
Amen.
Wewe uko na nini ya kupatia watu? Mungu wa mbinguni, kile kilicho ndani yangu na kiwabakie tu wote. Amen.
Amen.
Uhai wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Muishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiwabakie hivyo hivyo.
Amen.
Mimi sitaki basi yangu na kwamba mchoyo nafasi kiatu sana tena sana. Amen.
Amen.
Sana tena sana. Yangu huwezi fua. Kwa nini? Si kwa sababu Mungu ameniambia iwezi kuliwa. Ni yake. Sasa kama hii kitu navaa mimi na nilikuwa navaa skirt, ni yangu kweli? Mungu siku hiyo aliniambia. Siku nyingine nikafua na nikaanika mahali pengine ati ndio ikauke haraka. Watu nilikuwa natumika sana. Amen. Kila siku navaa nguo safi every day, every day, asubuhi nikitoka. Na naenda nachafuka na naingia usiku sana. Sasa sitaki nikose pasi ambayo iko safi na imepigwa pasi. Bwana asifiwe. Sasa nikitoka kwenye niko hata kama ni saa 4, nitafika na nitafua hiyo pasi yangu. Na ni mimi tu, hata kama nimetoka kama nini, nitajifulia mimi nianike. Nikaanika mahali ambapo inaweza kauka haraka. Nikarudi. Yesu akaniambia, jamani, nikawa natumika. Huwa roho yangu haitulii, haipumziki. Amen. Roho yangu anasema ya kwamba haijawahi pumzika. Huwa iko on throughout. Amen. Yesu natembea tu nafanya kazi kwingine, niko natembea na Yesu Kristo. Akaniambia, pumzika. Wakati nilianza kufanya hivi na kupumzika, akaniuliza, wapi vazi langu? Kwani vazi ni la nani? Si ni langu, si mimi ndio navaa. Amen.
Amen.
Akaniuliza, wapi vazi langu? Nilitoka mbio, ni kama mtu ameshikwa na wazimu. Mara moja kwa mlango wataangalia. Nikapata mtu, sikia nikwambie, amevuruta, amesukuma hivi, ameanika nguo yake. Hiyo Yesu ndiye alikuwa ananionyesha. Nikutoa, kufua tena na kuiacha hapo. Asubuhi nikaanika mahali iko peke yake, na akanionyesha mahali nitakuwa naanika. Pahali ambapo ninaona nikifungua mlango hivi naiona jioni. Nimeianika vazi langu hapo mpaka Yesu akanitoa kule Lang'ata na nikakuja huko. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi vazi ni zake, sio zangu. Bwana asifiwe. Zangu zilikuwa zile skirt, tops na trouser na marinda marefu na mafupi. Lakini sijaivaa fupi. Amen.
Amen.
Lakini nilikuwa hizo ndio zilikuwa zangu mimi Damaris. Mimi nilikuwa hizo. Hizi ni za Kristo Yesu. Amen. Jamani, tufikie hapo. Amen. Kilicho ndani ya Elija na kikubakie Elisha.
Amen.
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 Barikiwa tu Mungu wote. Amen. Tumtolee Mungu kwa haraka, alafu niweze kumaliza ibada. Jamani, nimalize ibada. Amen. Amen. Kwa ajili ya masaa. Kwa ajili ya masaa. Nitakuwa able, nitajaribu kuanza ibada mapema kwa sababu kesho yake siku wiki ijayo siku ya Sunday, kwa sababu hiyo siku ambayo inafuata Monday niko na ibada meza Bwana hapo. Kwa hivyo nitajaribu kuanza ibada mapema, nikamilishe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Tupumzike tuweze kujiandaa kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wiki ijayo mapema. Mapema kanisani, tuanze ibada mapema, alafu niweze kumaliza ibada mapema. Utaniuliza chochote kile ambacho unatamani kuniuliza, nitakujibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu ndoto, kuhusu nyota, everything, anything you want to ask, ask. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unajua mtu ambaye ako na matatizo mahali, wewe mlete madhabahuni, mwelekeze kwenye madhabahu haya, asaidike na yeye pia. Amen. Sinyi mmesaidika, Yesu Kristo pia amsaidie na yeye pia asaidike, madhabahu ikusaidie. Amen. Jamani, nianze kuomba madhabahu kwa ajili ya masaa. Wakati huu tunapomtolea Mungu dhabihu zetu, zaka zetu kwa ajili ya kuvunja madhabahu yoyote, kwa ajili ya ambao ni wagonjwa, watoleeni dhabihu watoto wetu, tuwatoleeni dhabihu ambao ni wagonjwa. Mungu kwenye madhabahu.
Madhabahu haya aondoe roho ya magonjwa kwao, ambao wako na matatizo ya nyumba zao wakombolewe na Yesu Kristo na wapone wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote kile ambacho unatamani Yesu Kristo akuondolee, mwambie Yesu kwenye madhabahu haya kupitia kwa dhabihu namba 5, namba 7, namba 10 na namba 12. Mungu, hizo ni nambari zake madhabahuni pake. Madhabahu haya siku ingine nitaziweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja nijenge madhabahu haya, nikishayajenga mtaona vile nitaziweka tu, sababu sio zangu.
Amen.
Yesu Kristo amenionyesha vile madhabahu yake ameyapanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu ni kutii sauti ya Yesu Kristo tu. Yesu Kristo kwenye madhabahu haya yako mfalme. Nasema ni asante kwa huduma zako za kipekee. Madhabahu haya ni ya uhai. Bwana Yesu hai, Bwana Yesu onekana na watu wako Kristo, masaa haya tunapokutolea dhabihu zetu, zaka zetu na sadaka zetu. Bwana Yesu, bariki watu wako wote Bwana Yesu madhabahuni pako. Madhabahu achilie ulicho nacho kwa ajili ya watu wako Bwana Yesu. Roho wako wa ulinzi, wema, ukuu Bwana Yesu, ufanisi, utajiri. Bwana Yesu, wapatie kibali chako Bwana Yesu madhabahuni pako. Wachilia chochote ulicho nacho kwa ajili ya watu wako. Watoto wao madhabahu haya Bwana Yesu, tasa na apate mwana. Bwana Yesu anayekutafuta Bwana Yesu ni kwa ajili Bwana Yesu ya kazi yake kuongezeka kimapato. Yesu wangu, fedha hizi zako madhabahuni Bwana Yesu, wachilia kwa watu wako. Madhabahu Bwana Yesu masaa haya, e Mfalme, na iwe tayari kwa ajili ya kupokea dhabihu, zaka, sacrifices, tithes, Bwana Yesu, normal offerings kwa ajili ya watu wako. E Mfalme, pokea e madhabahu Nairobi altar in the mighty name of Jesus. I pray and bless you. In Jesus' name. Amen. Amen. Tusongee madhabahuni pa Yesu Kristo tuweze kumtolea Mungu masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wakati. Ibada ya za Bwana mara tena. Amen. Ni ibada ambazo ni za Yesu Kristo, sio zako. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya ibada hizi kwenye madhabahu haya kuanzia mwezi wa 10 mwaka uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 10 shuhuda, 11 shuhuda, 12 shuhuda, mwezi wa kwanza shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa pili shuhuda vile vile. Mwezi wa tatu sikufanya ibada hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani zilikuwa mahali Yesu alijitoa. Na sisemi wapi, mliona. Amen. Mwezi wa 4 shuhuda, mwezi wa 5 shuhuda, na mwezi wa 6 sikufanya ibada hizi kwa sababu nilikuwa natengea nyumba Mungu hapa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Yesu ametoa huduma yake kule ameleta huku, lakini bado nilikuwa bado sijamtengea Mungu nyumba, sikuweza kufanya ibada hizo za meza ya Bwana mwezi wa 6. Lakini mwezi wa 7 nilifanya hapa ibada ya meza ya Bwana, na hapo hapo sikia ushuhuda wa Yesu Kristo uko hai, uko hapa, na Yesu Kristo bado anazidi kujitolea tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema jamani, madhabahu yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ibada za meza ya Bwana ziko kwenye madhabahu haya. Nikasema kwamba Yesu ndiye alinipa hiyo ratiba kuanzia tarehe 11 wiki ijayo, mwezi huu wa 8, wiki ijayo kuanzia siku ya Monday mpaka siku ya Sunday, meza ya Bwana Holy Communion Service hapa madhabahuni pa Yesu Kristo kumtolea Mungu, Yesu Kristo aponye watu wake, awakomboe na aweke watu wake huru. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hapa ndipo Mungu hukutana na watu wake. Ipo ndivyo mbingu inajua na ipo ndivyo Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo Mungu hukutana na watu wake, awaonyeshe makuu yake na maajabu yake. Amen. Wewe uliye na magonjwa yako toka kule, fika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo akuponya na kuweke huru tu. Bwana Yesu asifiwe. Uliye na magonjwa yako tu utayaacha hapa, utaenda na uzima wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani sana tuweze kusimama kwa miguu yetu tukamsifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tusome kwa bidii yetu, na wakati kama huu anasema kwamba jamani, cha Mungu, ikiwa unajua pale Yesu Kristo wako yuko, tamani usifiche Mungu chochote, mwambie Yesu Kristo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu Kristo yote yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu yote, ako hapa, anakusikia, anakujua, anakujua kama mtoto wake, atakulinda vile vile kama mwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko mahali ambapo Mungu anakujua wewe ni mwana wake, jamani, ni wapi ambapo utaenda? Ni nani ambaye atakutishia? Bwana Sema jamani, kule nje maroho yakija ya magonjwa, ndoto mbaya, magonjwa ambayo inatafuta watoto wetu. Sikia, waangalie na uulize, jamani, nyinyi mnanijua vyema. Si unasema kwa mamlaka ya madhabahu yako. Unasema kwa nasema jamani, wachawi watafute, alafu waone madhabahu yako. Amen. Iko wapi? Iko na nguvu kiwango gani? Natamani masaa haya mtu wa Mungu, inua mikono yako miwili juu na urudie maneno yako kwa kinywa chako. Na wakati ambapo unanena na Yesu Kristo masaa haya, wanasema usimfiche Mungu chochote, sababu siri ya moyo wako Mungu ndiye anaijua. Siri ya moyo wako Yesu anaijua. Huwezi ukamwambia mwanadamu akakuelewa wala kukusikia. Hakuna, lakini Yesu Kristo anajua yote. Amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru, na nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako, masaa haya ing'olewe na mizizi yake yote, sema iuliwe ndani yangu. Chochote kisicho chako Bwana Yesu akiweze kumalizana nacho, in the mighty name of Jesus. Taja hiyo roho kwa kinywa chako, taja ufalme kwa kinywa chako, unajua ambacho kimekutawala miaka yako yote ya maisha yako. Taja chochote ambacho unajua kwako ni chukizo. Taja roho ambayo unajua unapambana nayo miaka na miaka na imekataa kukuachilia. Kwani ilianzia wapi na madhabahu yake iko wapi? Masaa ipigwe in the mighty name of Jesus. Kwani ni nani aliyenena kwenu hakuna ndoa? Kwani nani aliyenena ya kwamba kwenu hakuna maisha marefu? Kwani mnazika usiku na mchana, mnazika kila baada ya miaka fulani. Ufalme uvurutwe kwenu masaa ya in the mighty name of Jesus, na mkiwa ufalme wa Yesu katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kila roho ing'olewe katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila roho ing'olewe na Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila utawala wote wa kimapepo na waachile watu katika jina la Yesu Kristo. Chochote na kila yote kwako nimeng'oa in the mighty name of Jesus na kuvisha kivuli cha Yesu Kristo cha uhai. In the mighty name of Jesus, na kila roho kwako ing'olewe. Aliyekuwinda kufa na mapema, aliyekukimbia makaburi, azikwe mwenyewe. Nimekufunika na kivuli cha Yesu Kristo. Uheshimike kazini, heshimika kimaisha, heshimika kwenu in the mighty name of Jesus. Na achilia mwanga wa mwili wako mzima na kulinda na kivuli cha Mungu in the mighty name of Jesus. Ishi maisha marefu hapa chini ya Yesu. In Jesus mighty name, na kulisha nyota yako hai maisha marefu. Pokea neema ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yake. Pokea neema, mtoto mdogo, ishi. Ishi hapa chini ya jua miaka nyingi in the mighty name of Jesus, na upone na chochote kilicho cha Mungu na king'oa ndani yako. Na achilia wewe Yesu Kristo ndani yako moja kwa moja. Ishi miaka nyingi, fanikiwa kimaisha, kimasomo, kimaisha, katika umri mdogo utajirike na kuvisha hiyo roho ndani yako. Ufanikiwe katika umri mdogo, umri mdogo, umri mdogo, fanikiwa na nguvu za madhabahu haya zikufunike. In Jesus mighty name. Mtoto mdogo anakufunika na kurudishia nyota nzuri ya masomo. Wewe u mwana mzuri wa madhabahu haya. Yesu Kristo anakujua na kupenda hivi sasa na kuachilia chema chake na kivuli chake kiwe juu yako popote uendapo. Mtoto mdogo anafunika in the mighty name of Jesus na kivuli cha Mungu na kufunika na nyota nzuri iwe juu yako, afya, maisha marefu, haya Yesu Kristo ung'ae juu yako na ifunika yote na madhabahu ya Yesu Kristo ya uhai in Jesus mighty name. Ndugu yangu, nakufunika in the mighty name of Jesus na kuachilia chema cha Yesu Kristo. Hiyo roho ikuachilie mara moja Masaya, ikuachilie roho inayokutafuta mpaka lini Yesu Kristo akuheshimishe in the mighty name of Jesus. Pokea uhai, ishi. Pokea wewe Yesu Kristo, pokea wewe Yesu Kristo, pona na uishi in Jesus mighty name. Hautazikwa, utaishi ndugu yangu, kaburi nimeifunga kwako. Ishi, ishi maisha marefu chini ya jua, umshuhudie Yesu. Familia yako ipone, inakutazamia wewe, usije ukaielekeza kwenye shimo. Hiyo shimo nimeifunga na hizo njia zako zote nimezibadili katika wema wa Yesu Kristo kwenye madhabahu yake na kufunika na kivuli cha Yesu Kristo, na anayekutafuta akufe na mapema azikwe yeye, na nimempangia mimi mwenyewe kwenye madhabahu haya kwa kitu hiki.
In Jesus' name, uishi. In Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo.
Tukatue kwa
Yangu pona kimapato, pona kiafya, kimapato, uwe mtu wa maana. Yesu Kristo akurejeshee nyota yako nzuri kimaisha. Wache kuhangaika, umehangaika miaka mingi, in the mighty name of Jesus. Ishi mahangaiko yako ifikie kikomo. Kinywa chako kimshuhudie Yesu, kinywa chako kijazwe na nguvu za Mungu, kimshuhudie Yesu Kristo. Nakupa nguvu za Mungu wakati ambapo unaomba, omba maombi ambayo iko na nguvu. Wacha naondoa usingizi wote kwako, kinywa chako chote nimekipatia nguvu na mamlaka wakati ambapo unanena. Funika familia yako na nguvu za Mungu kila na wakati. Ita madhabahu yako in the mighty name of Jesus, nakupa werevu wa kiroho, werevu na hekima ya kiroho in Jesus mighty name. Kupitia kwako fungua familia yako na kuilinde madhabahuni pa Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Kimapato fanikiwe, mikono yako ikapokee pesa, fanikiwe kimapato, kinywa chako kinene mema, kinene mema, kinene mema Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako na mamlaka yako. Bwana Yesu Mfalme, uliponya ninaposhika hivi Bwana Yesu natazama makuu yako tu. Bwana Yesu, ondoa chochote kisivyo chako, mipango yote ya kumfilisisha Bwana Yesu, madeni yote naiondoa ndani yake in the mighty name of Jesus. Na Bwana Yesu, naachilia utajiri, ufanisi. Bwana Yesu akaendesha magari, magari yako Mfalme, ufanisi wako Bwana Yesu. Yeye akiwa na shida ni tajiri, naona utajiri ukibubujika juu yake, afanikiwe kimaisha na kimapato, kimapato, kimapato. In Jesus mighty name, katika huo umri Bwana Yesu naitumia kwamba Yesu wangu akuone chochote kile chako Bwana Yesu ambacho umekusudia na kitimia katika umri. In Jesus mighty name. Nafunika na kivuli chako kile ambacho ameweka ndani yake nakifunika. In Jesus mighty name. Napanda mema na mti mzuri wa ufanisi, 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 ufanisi. In Jesus mighty name. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anasema ni asante. Bwana Yesu anasema ni asante kwa ajili ya kubariki watu wako. Yesu wangu tangia mwanzo ulianza ibada hizi, Mfalme unazikamilisha mwenyewe. Yesu wangu anafunika na kivuli chako cha uhai. Yesu anabariki na nyota zako nzuri za madhabahu haya. Mfalme Yesu nyota nzuri za madhabahu haya, Bwana Yesu zikawe za moja kwa moja. Bwana Yesu apokee nyota za ufanisi, utajiri, afya, maisha marefu, nyota nzuri za masomo yote. Pokeni mema ya madhabahu haya. Madhabahu achilie na ufunike na kivuli chake katika jina la Yesu Kristo. Mwende na neema hii siku hizi 7 ambayo Yesu Kristo aliwapa mwenyewe mpaka wiki ijayo. Shuhuda zibubujike hapa, kila kinywa na kimshuhudie Yesu Kristo. Siku 7 neema ya Yesu Kristo inaandamana nanyi. Yesu ni asante. Bwana Yesu nabariki watu wako wa Bwana Yesu. Nyota nzuri ziwaendee, nyota ya afya, nyota ya ndoa, asiye na mume na apokee mume, ndoa zikapone. Bwana Yesu, watoto wafanikiwe. Bwana Yesu afanikishe kimaisha, kimapato, mali ya madhabahu haya, mifugo ya madhabahu haya, pesa za madhabahu haya, magari ya madhabahu haya, haya majumba yako Yesu, ufanisi wote Yesu, hizi passport zote Bwana Yesu, haya madhabahu imejawa na utajiri na wema. Bwana Yesu apokee. Bwana Yesu kwa utukufu wako, watoto na tasa aliye asiye na mwana na apokee Bwana katika yote vile vile, hata katika madhabahu haya. Bwana Yesu, ponya watu wako, kansa zikauke, zipone, uvimbe uyeyuke. Bwana Yesu, damu ambazo zinatoka watu, Bwana Yesu, zikauke, zikatikie hapo. Fungua kizazi Bwana Yesu, ponya wanadamu wa shida Bwana Yesu, na tatizo la nguvu za kiume zirudi mara tena. Bwana Yesu, fungua watu wako, mfalme vizazi vyao. Baba yako, ponya watu, waondolee ndoto chafu, washirikishe Kristo, wavishe roho wako Bwana Yesu utawala, wakatawale kimaisha, kimapato, kielimu. In Jesus name. Bwana Yesu, nabariki watu wako Bwana Yesu, nabariki watu wako, bariki watu wa Mungu, na wabariki watu wa Mungu, na wabariki mara tena, na wabariki watu wa Mungu, na wabariki, na wabariki baraka za madhabahu haya, na wabariki na baraka za madhabahu haya, na wabariki na baraka za madhabahu haya. Barikiwe watu wa Mungu, barikiwe watu wa Mungu, na wabariki mara 11, barikiwe mara 12. Mwendeni mukatawale vile madhabahu ilivyotawala, nanyi mshuhudie Yesu Kristo na matendo yake kwenye madhabahu yake katika jina la Yesu Kristo. Yesu nasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu naomba na kuamini. Amen. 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 Tukutane siku ya Sunday hapa kwenye madhabahu haya, na karibuni sana 18 katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 8 hapa Yesu aonyeshe makuu yake na maajabu yake. Amen.